Si nani ameomba hapo msamaha? Nani huyu Kanja ameomba hapo msamaha pale kwa bunge, amesema I misled the country kwa kusema alipiga kichwa kwa ukuta. Si ameomba msamaha? Wala mtaona kwa mjaona, mtaona kwa news. He has apologized to the nation. Amesema I misled the country, nilidanganya nchi kwa kusema kijana aligonga kichwa kwa ukuta. Na ni kwa nini anaomba msamaha? Nini? So yes, unajua ukienda huku, ukienda side za huku, majeneza ni booming business. Ile booming business iko Kenya saa hii ni ya majeneza. Ule mtu alikuwa anauza kuku, anafunga hiyo kibanda, anaanza ya majeneza. Ule alikuwa anauza nguo. Why is majeneza a booming business in Kenya? Because the rate of mortality is very high. Kenyans are dying in large numbers. In large numbers. Wakenya wanakufa sana kwa wingi because of the economy. Because Kenyans are depressed. So Dr. William Samoei Ruto awache kufanya mchezo na maisha wa Kenya. Vijana wameuawa wengi, na hao vijana ambao wameuawa wote, iko siku moja mtu atasimama kujibu. Lakini hii Albert Ojwang, sisi hatujali kabila ya Albert Ojwang, we don't care his tribe. He's a Kenyan and he has lost his life in a brutal, gruesome manner. We don't care his tribe. Any Kenyan who loses a life like that, we must speak. Whether it is a Kikuyu, a Luhya, na hii serikali ile kitu inafaa mjue, hata wale mnasema broad based government haichagui. Wakati inataka kuua haichagui, haichagui. Hii serikali haichagui, haichagui kabisa. Na watu vijana wanaendelea kuuawa. Ule kijana alipoteza maisha yake kwa njia ambayo ni mbaya, na wakakuja wakadampu hapa, na badala rais achukue hatua mwafaka ya kusema wewe Deputy Inspector General step aside, watu wa step aside, uchunguzi ifanyike, watu waende kotini washtakiwe for the murder of that young man. Ule mzee ambaye anaitwa Meshack Ojwang, baba yake deserves justice for his son, kwa sababu he was the only son na amempoteza. Tunataka kuona hatua mwafaka ikichukuliwa kwa hii kifo ya huyu kijana. Na police station zetu hapa Kenya zimekuwa scenes of crime. Kama hii Central Police Station, it's a scene of crime, a big scene of crime. Sijui ni seli gani huyu kijana alienda, kwa sababu mimi nakuanga mwenyeji hapo, huwa nashikwa nawekwa pale every now and then. Sijawahi piga kichwa yangu kwa ukuta, na mimi niko na kipara. So police station zetu zimekuwa dangerous places for Kenyans, dangerous. Ukiwa in custody, you fear for your life. You don't know what will happen. You don't know what will happen. Extrajudicial killing hapa Kenya imezidi. For the last one year, watu wenye wamekuwa abducted, wale wameuawa extrajudicial killing ni 104 people, watu 104 wale wamekuwa abducted, wale watu ambao wamekufa police related killings, police related killings, watu 104, 104. Wale watu wamekuwa abducted ni zaidi ya watu 100, over 100 people abductions, kwa sababu hii serikali ya Samoei ile strategy bado wako tu nayo ni moja ya abduction, moja tu ya abduction, kwa sababu strategy ya Ruto ya mwisho ilikuwa kuleta Raila. After Raila hana strategy ingine, ile inabaki ni abduction. But we shall not be cowed. This is our country. We shall not be intimidated. We shall not fear. Even if they continue killing, abducting and killing, Hatutaogopa, we shall continue speaking because this is our country. We shall not be cowed. Hatutakuwa intimidated. This is our country, we have to speak. Na lazima tuambie hii serikali ukweli, na lazima tujiexpress kwa sababu katiba yetu inaturuhusu kuongea, kwa sababu huyu kijana mwenye ameuawa alikuwa amesema mambo ya ufisadi, ufisadi ambao unaendelea, na akawa ameongea kuhusu DIG Langat, na hiyo kitu nimefanya uwawe, na akatolewa kwao kule Homa Bay, na nikasema hapa jana, akapitishwa kaunti ngapi? Kaunti saba, 7 counties for an offense of causing the publication of false information. Akapitishwa kaunti ya Homa Bay, akapitishwa Kisii, Kericho, Narok, Nakuru, Nyandarua, Kiambu, Nairobi. Those are 7 counties. 7 counties. Almost 8. Yaani mtu ambaye wametreat mtu kama terrorist. Terrorist mbaya. In this country, for speaking, you are a terrorist. You are a very bad person for only speaking. Na ndio nilisema hapa jana, imefika mahali ambapo ukipata usiku unatembea uone polisi wako pande hii na kuna robbers pande hii, toroka uingie kwa mikono ya robbers. Au robbers wapatie simu na ile pesa uko nayo wakusindikisha uende kwa nyumba. Kwa sababu robbers they only want what you have. They don't want your heart. They don't want your heart. That is where we are in this country. That is the situation right now. Police must protect life. Inafaa mtu ashikwe kama amekosa apelekwe kotini. Sio polisi akuwe yeye ndio arresting officer, yeye ndio prosecutor, yeye ndio judge na yeye ndio mtu wa kuhang kwamba nimekupata na makosa na nimekusentence kwa kifo. Si nani ameomba hapo msamaha? Nani huyu Kanja ameomba hapo msamaha pale kwa bunge. Amesema I misled the country kwa kusema alipiga kichwa kwa ukuta. Si ameomba msamaha? Wala mtaona kwa mjaona, mtaona kwa news. He has apologized to the nation. Amesema I misled the country. Nilidanganya nchi kwa kusema kijana aligonga kichwa kwa ukuta. Na ni kwa nini anaomba msamaha? Anaomba msamaha kwa sababu pathologists walikuwa watano, 5 pathologists. 5 pathologists wote wakafanya autopsy or unaweza sema postmortem, wakapata huyu kijana aliuawa huku kwa shingo alikuwa majeraha ya kunyongwa, kichwa alipigwa sana, kila mahali mwili yake ilikuwa na bruises na majeraha, internal injuries and external injuries. Ndio kwa sababu imebidi waombe pale msamaha. Na mimi nashukuru sana ule Mungu alifanya watu wakakuwa wajinga, kwa sababu wanauanga wanatupa kwa damu, alafu tunasema tu mtu alipotea haonekani, na polisi wanasema hatuhusiki.
Hii speed ya Gen Z, speed ya Gen Z.
Lakini hawa Mungu aliwafanya wajinga, wakaua na wakaleta kwa police station. Mimi nashukuru Mungu. Mungu aliwafanya wakakuwa zombies.
Na wako abduct.
Wamepiga mtu na wamejua anaenda kufa na wakapeleka police station. Unajua wangeua na watupe msituni, tungekuwa tu ile ya kawaida, fulani alipotea, fulani alipotea, fulani alipotea. Baada ya miezi tukuje tujue oh, mwili ya fulani ilipatikana mahali fulani imeoza na iende tu hivyo. Lakini Mungu alifanya kitu ya maana, akawafanya wakakuwa wajinga, wakapeleka maiti kwa police station. Tunashukuru huyo Mungu.
Na pia mimi nashukuru sana Mungu, nashukuru ule Mungu ambaye alileta impeachment Kenya hii, ili President Ruto akaimpeach Gachagua. Ninashukuru huyo Mungu kwa sababu hatungeweza huyu Ruto 2027. Lazima turudishie Mungu shukurani. Hiyo impeachment tulikuwa tunaona kama ni mbaya wengine wetu, kumbe ilikuwa baraka, kwa sababu Gachagua na Ruto kama wangekuwa pamoja, hii nchi ingeisha.
Blessing. Hao ni wanyama.
Ni vizuri kama wezi wawili wamekosana, inakuwa advantage kwa Wakristo.
Hata ni mashetani wawili.
Mkiwa na wezi wawili kwa village yenu, wakuja wakosane, inakuwa advantage. Mtatumia huyu mwizi mmoja kushika ule mwingine. Sasa tunatumia huyu mmoja kumaliza ule mwingine. Gachagua hawezi kuongoza, yes, sio driver yetu, but kazi yake tunamtumia. Unajua kama tinga ile ina barabara ikitaka kutengenezwa hapa, kuna bulldozer na kujanga inatoa mawe na miti, lakini hiyo bulldozer haitawahi tembea kwa hiyo barabara, haitawahi. Sasa Gachagua anatufanyia hiyo kazi, yeye ni bulldozer, kazi yake ni kufagia kufagia. Alafu unajua hiyo barabara ikishatengenezwa imewekwa lami, imekuwa safi. Unajua bulldozer inawekwangwa kwa lori, inarudishwa kwa parking bay, haitawahi tembea kwa hiyo barabara.
Kuso.
So tunashukuru sana Mungu kwa kuleta impeachment. Nataka nimalize na finance bill kidogo tu.